Serikali imetoa ahadi ya kuendeleza kikamilifu ushirikiano baina yake na Wakala wa Usafirishaji Watalii hapa nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi sasa idadi ya wakala wa usafirishaji watalii waliojiandikisha kwa mkoa wa Arusha ni 1072. Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha Musa Misaile akizungumza kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella wakati wa ufunguzi wa mkutano wa majadiliano na wakala wa usafirishaji watalii mkoani hapa, anasema serikali inatambua kikamilifu mchango wa tasnia ya wakala wa usafirishaji watalii. Ndiyo maana kupitia idara ya utalii ya Wizara ya Maliasili na Utalii kumeandaliwa mwongozo wa makundi ya wasafirishaji watalii.
Ni dhahiri kuwa serikali haina budi kuelekeza nguvu zaidi katika kuwezesha wajasiriamali hao kuimarika na kukua kidogo kidogo hadi kufikia saizi ya kati na hatimaye kuwa wakubwa. Vile vile serikali imejizatiti kuendeleza wakala wa usafirishaji watalii ili kuongeza wigo wa utendaji wao maeneo mbalimbali ndani hata nje ya nchi. Mathalan, serikali inaendelea kujumuisha masuala ya huduma kwenye soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, soko la nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na eneo huru la biashara la Afrika. Serikali pia imesaini mkataba wa ushirikiano katika masuala ya utalii, biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na jiji la Dallas, Marekani mwezi Aprili 2022. Hatua hiyo itafungua fursa za usafiri wa anga kwa kuwezesha safari za moja kwa moja za ndege kutoka Tanzania hadi Dallas, Marekani, na hivyo kuongeza idadi ya watalii wa kigeni wanaokuja kwetu Tanzania.
Ni mkutano wa majadiliano ya pamoja kama wana sekta ya utalii, lakini kwenye upande wa usafirishaji wa watalii, na tulitaka kupata mawazo na kujua kama kuna changamoto yoyote kwenye eneo hili la kusafirisha watalii, na sisi kama wadhibiti tujue ni eneo gani tukachangia kuboresha zaidi. Na kama ulivyosikia, kuna maeneo mengine ambayo tumeelekezwa kwamba tumekumbushwa kwamba matakikana yetu ya dhibiti kama magari ya rental cars kwenye hayo kwenye kanuni zetu, lakini watu wanataka hiyo huduma itolewe. Akiingia huku mtaani nakuta kuna changamoto, anaulizwa leseni ziko wapi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kutokana na kikao cha leo tuna jukumu sasa au tuna kazi ya kufanya ya ziada kwenda kuangalia jinsi ya kuwachukua na wengine wale ambao tulikuwa tuko nao kwenye utaratibu wetu wa udhibiti nao kwa sababu wanahudumia hawa wananchi wa kawaida.
Katika mkutano huo, uongozi wa chama cha watoa huduma za utalii nchini TATO kupitia kwa makamu mwenyekiti wake Henry Kimambo kinasema kusanyiko hilo ni muhimu katika kufanya majadiliano yanayolenga kuwepo kwa mazingira bora zaidi ya kufanya biashara ya utalii, huku jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani likiendelea kusisitiza umuhimu wa madereva wote wakiwemo wale watalii kuzingatia sheria za nchi.
Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya huu haukuwa mkutano wetu, tulimtialikwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini kwa ajili ya kufanya majadiliano kama mlivyoona ilivyokwenda na watu, na sisi tukawalika wanachama wetu ambao wametoa kero zao, na kimsingi ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba mwisho wa siku tunahitaji mazingira bora ya kufanya biashara. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa na hicho ndio kilio kikubwa, kwamba kwa uongozi wa mkoa basi uweze kumiliki ile hadhi ya Arusha kuwa sehemu muhimu ama kitivo cha utalii kwa kanda ya kwa Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki yote.
Madereva wa magari ambayo yanabeba watalii, sisi tunachukua kama ni madereva kama madereva wengine wa PSV. Kuna baadhi ya madereva wao hawakwenda kwenye zile shule za udereva, walipata leseni kwa njia ambazo si za kihalali, yaani walipita njia za panya kupitia kwa askari ambao si waaminifu. Sasa wao wakaomba kwamba sasa sisi tuko tayari kurudi darasani tusome tupate hizo certificate ili tuwe madereva kihalali. Hata zoezi linapokuja sasa la kuanza uhakiki, sisi tunakuwa tayari ni madereva tulio halali. Kwa zoezi hilo linaendelea kupitia vyuo mbalimbali, lakini wengi wa madereva wa magari ya utalii wenyewe waliomba kupitia chuo cha Tekniko hiki cha Arusha.
Kikao hichi kimekuwa kizuri sana kwa sababu kimekuwa shirikishi, kimeweza kuongea na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo katika sekta yetu kama wakazi na wafanyabiashara ambao tunapatikana hapa Arusha. Kwa kikao hichi kwa kweli kwa kuandaliwa na mkuu wa mkoa amefanya kitu kizuri na kikubwa sana sisi kama wanatasnia kwa kuona sisi kama ni kitu kimoja, kwamba kutuunganisha na kwamba tu sio kwamba ni sekta binafsi na serikali, ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, lakini ni watu wote tuko kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kupeleka kufanya maendeleo, kuwezesha maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Ajenda ya Tanzania ni kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025, na kwa sasa sekta hiyo inatajwa kuajiri takriban watu milioni 1.6 na mapato ya fedha za kigeni yanayofikia asilimia 25. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.